Historia ya Kiislamu tunaona ya kwamba mtoto wa kike au mwanamke kwa ujumla alikuwa hana hadhi yoyote ile, yoyote kwa maana yoyote, mbele ya jamii ya Waarabu na mbele ya jamii nyingine pia, kiasi ambacho ilikuwa mtoto mwanamke akifiwa na mumewe na akawa na mayatima, kwa maana na watoto ambao hawajafikiria balighe, basi ilikuwa kaka wa marehemu yule anachukua yeye mali yote ile, mke hapati chochote na wale watoto wale wadogo hawapati chochote kile. Hali ilikuwa ni ya kutisha mno, kiasi ambacho kwa upande wa huyu mke wa aliokuwa mke, bali yeye anarithiwa na yule kaka wa marehemu, ama anamrithi kwa kumfanya mke wake yeye, au anamuozesha mume mwingine, mahari anachukua yeye. Kwa hakika hali ilikuwa ni ya kutisha mno kwa jinsia hii ya kike. Allah tabaraka wa taala anatusimulia kwa mukhtasari katika Qur'ani, Suratu Nahli aya 58 mpaka 59. Allah anaelezea hali ilivyokuwa kwa ufupi sana. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, hali ya mambo ilivyokuwa katika jahilia huko kabla ya nuru ya Uislamu kung'ara kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa anapopewa bishara njema, Allah anasema bishara njema, lakini mambo yalikuwa yako tofauti kabisa. Anapopewa bishara njema mmoja wao wanadamu, bil untha, ya mtoto wa kike, ya kwamba mke wake amejifungua mtoto lakini wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake husawijika sana, wa huwa kadhimu, na yeye mwenyewe anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Hali ilikuwa hivyo. Mtu hajapata mtoto muda mrefu, pengine kapewa bishara njema, sasa umepata mtoto lakini wa kike, uso wake unasawijika na yeye mwenyewe anajaa huzuni. Lakini hali ya mambo haishii hapo tu. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha kutokana na watu kwa ule ubaya aliobashiriwa. Yani kule kubashiriwa kwa maana mtoto wa kike anaona kwamba hilo ni jambo baya sana, anashindwa angalau kutumia akili kidogo, akaona kwamba kwani mimi hawa watoto wa kiume hawa nawapata kupitia kwa nani? Lakini ndio hivyo tena, ujahili ukishamwingia mtu huwa haoni mbele, anaona hapa mbele ya macho yake tu. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha akiona yule pale rafiki yangu Juma atakuja niona, ataniuliza he, vipi umepata mtoto gani? Anajificha, anapita chochoro nyingine. Kwa sababu gani? Kutokana na ubaya wa kile alichobashiriwa. Hali haishii hapo tu. Allah anasema mwanadamu huyu aliyebashiriwa kupata mtoto wa kike, basi anakuwa anajishauri katika moyo wake, ayumsikuhu ala huni, je, aishi naye hivyo hivyo kwa kumdhalilisha? Kama katika zama za leo hapelekwi kwenye madrasa wala hapelekwi skuli wala hafundishwi chochote kile cha msingi kitakachokuja mfaa katika maisha yake. Ayumsikuhu ala huni, je, aishi naye hivyo hivyo kwa kumdhalilisha? Am yadusuhu fi turabi, au amfukie mzima mzima katika tani za mchanga? Anajiuliza hivyo. Allah tabaraka wa taala anaimalizia hii kwa kusema saa ma yahkumun, ala, kuweni makini, tanabahini, saa ma yahkumun, ni mabaya mno waliokuwa wanayatolea hukumu. Na kweli ni mabaya mno, kwa sababu wangekuwa kila mmoja analitekeleza hivyo, wakishakufa wale mamama wale wanaowazalia hao watoto wa kiume, watoto wa kike hawako tena, hao watoto wa kiume watapata wapi tena hao watoto wa kiume? Kwa sababu itakuwa kila mmoja hawezi kupata mke popote pale. Hao watoto wa kiume wataendelea kupatikana vipi? Sadaqallah, ala saa ma yahkumun. Amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala, tanabahini, ni mabaya mno, ni mbaya mno hukumu waliokuwa wakiitoa.
Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, na hasa kina mama, wanatakiwa watanabahi, waachane na hamasa hizi za kimagharibi. Pahala penye ukombozi wao wallahi si pengine popote pale isipokuwa katika Uislamu. Na kama una macho kidogo tu ya kuangalia mbali utaona. Hebu angalia wanawake jinsi wanavyofedheheshwa katika ulimwengu sasa hivi. Anapitishwa mwanamke mbele ya wanaume akiwa amevaa sigiria tu na chupi, eti anaitwa mrembo. Urembo gani huo? Kama sikudhalilishwa mambo leo, ni kudhalilishwa tu. Au katika matangazo mbalimbali watu hawafurahi kama hawajawaweka wanawake tena wakiwa wako nusu uchi, ndio wanatangaza matangazo ya kibiashara na matangazo mengine mbalimbali. Mnadhani enyi dada zangu hawa ndio watakao wakomboa? Mnauacha Uislamu, mnaona kwamba Uislamu umewadhalilisha. Hapana pahala ambapo mwanamke amepewa hadhi kuliko katika Uislamu. Hakuna, wallahi hakuna. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alladhi rawahu Muslim, katika hadithi ambayo imesimulia Imam Muslim, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kuhusiana na umuhimu huu wa kuwatunza watoto wa kike. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ala jariyataini, yoyote yule Muislamu atakayewalea vizuri watoto wawili wa kike, watoto wawili tu, hata tablugha, mpaka wakafikia umri wa balighi, jaa yauma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuja mtu huyo siku ya kiyama, ana wa huwa kahataini, sio ile ya yatima. Hapa Mtume anasema jaa ana wa huwa kahataini wa dhamma asabi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadhia hii ya mwanamke aliambatanisha pamoja vidole vyake, hakuvitenganisha, kuonyesha kwamba ni kadhia muhimu mno. Jamii itatengenea iwapo tutawalea vizuri watoto wa kike. Tukidharau kuwalea vizuri watoto wa kike, jamii itasambaratika tu, kwa sababu wao ndio walezi. Sisi muda wote tuko katika mahangaiko huko. Sasa kama nyumba, kama mama sio mzuri, hana mafundisho ya dini, hakulelewa vizuri huko kwao, hakuna mtoto mwema atakayepatikana hapo kwa hakika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wake jambo hili aliambatanisha vidole vyake, hakuvitenganisha. Kwenye yatima kule alivitenganisha, lakini kwenye kuwalea watoto wa kike Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambatanisha pamoja vidole vyake, kuonyesha kwamba pahala palipokuwa muhimu mno pa kupashughulikia Waislamu ni kuwalea vizuri watoto wa kike, wakafundishwa dini na dunia yao. Pahala ambapo tumepadharau kwa hakika, tunawapa kipaumbele watoto wa kiume, watoto ambao jamii ilivyoharibika wengi wanakuwa ni walaunga tu, hawatusaidii chochote. Tumetumia gharama kubwa, watoto wake tumeweka pembeni, lakini halafu wao wanakuja kutuibia tena. Tunaona mpaka tunafikia hatua ya kusema wallahi bora nisingezaa. Mtu anafikia kusema hivyo kwa sababu anakuwa mtoto huyu tena akishakula unga si mtoto tena, ni balaa tu. Mara TV imechukuliwa, mara kitanda kimefunguliwa kikachukuliwa, mara kimechukuliwa hichi, mara kimechukuliwa kile. Hali iko hivyo. Hebu turudini jamani katika kuwatunza watoto wa kike ili waje mama wazuri baadaye. Tuone jinsi jamii itakavyobadilika wallahi, na kuwa jamii ya Kiislamu yenye mwelekeo mzuri. Tumelidharau hilo kwa kiwango kikubwa sana, ndio maana jamii imefika hapa tulipo. Hebu tuzindukeni ndugu zangu. Katika hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi alladhi rawahu an-Nasa'i, katika hadithi ambayo imesimulia Imam Nasai, an Abi Shuraihi Khuwailid ibn Amr, kutoka kwa sahaba Abu Shuraihi Khuwailid ibn Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, inni uharriju. Sikiliza vizuri Muislamu, mtume wako huyo ndio anayesema. Mtume anasema inni uharriju Kwa hakika mimi namuingiza katika madhambi moja kwa moja yoyote yule mwenye kudhoofisha haqa dhaifaini, haki za madhaifu wawili hawa. Kama atakuwa ana mtoto yatima hamtunzi vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi huyo moja kwa moja nishamuingiza katika dimbwi la madhambi. Au kama ana watoto wa kike hawatunzi vizuri, Mtume anasema mimi moja kwa moja atakayedhoofisha haki za wawili hawa nishamuingiza katika madhambi. Hiyo ndio hali ndugu zangu, hiyo ndio hali ndugu zangu. Bali mwanamke huyu kama nilivyogusia ni kwamba kabla ya Uislamu, chini ya usimamizi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mwanamke ilikuwa akifiwa na mumewe, basi kaka zake au ndugu zake wa kiume wanamrithi mwanamke yule, wanamfanya kwamba ni mke wao moja kwa moja, au wanamuozesha mwanamume mwingine pasi na kumpa mahari yake, mahari wanakula wao. Allah tabaraka wa taala akalisimamisha jambo hili kwamba kuanzia sasa hakuna anaweza akaolewa mwanamke na kaka wa mumewe na ndugu wa kiume wa mumewe, lakini kwa kupewa mahari yake kamili, sio kwa kurithiwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlimuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, la yahillu lakum, si halali kwenu, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu, si halali jambo hilo. Lazima kama unamhitaji baada ya ida kumalizika ukampose, akubali, ifungwe ndoa ya kisheria kwa kupewa mahari, sio kwa kulazimisha. Kwa kumalizia, kuonyesha kwamba Uislamu ndio uliomkomboa mwanamke katika hadhi yake, lakini pia katika mali pia. Kuna kisa hichi kilitokezea katika zama za uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kisa ambacho ndicho kilichopelekea kuteremka kwa zile aya za mirathi zilizoko katika Suratu Nisa, hususan ile aya ya 11. Jaa alhadithu alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim, anna imra'ata Sa'd ibn Rabi'i, hakika mke wa sahaba Sa'd ibn Rabi'i radhiyallahu anhuma, jaat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke huyu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bibnataiha min Sa'd, na mabinti zake wawili waliotokana na mumewe Sa'd ibn Rabi'i radhiyallahu anhu. Faqalat, akashtaki mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hatani ibnata Sa'din, hawa mabinti wawili unaoona hawa ni mabinti wawili wa sahaba wako Saad ibn Rabi'i radhiyallahu anhu. Qutila abuhuma Saadun ma'aka fi Uhudin, aliuliwa baba yako pamoja nawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Uhudi, shahidan, akiwa ni shahidi. Lakini kilichotokezea nakwambia ya Rasulullah, wa inna ammahuma, hakika ami yao, akhadha malahuma, amechukua mali zao, falam yada lahuma malan, na hakuachia mabinti zangu wawili hawa mali yoyote ile. Kama ni kwenye nyumba wamehamishwa, kama kuna ng'ombe hawakupata hata ng'ombe mmoja, kama kuna mbuzi hawakupata hata mbuzi mmoja. Ndio maana yake malan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kumwonea huruma ya hali ya juu mama huyu, Mtume akasema yaqdhi Allahu fi dhalik, atatua hukumu Allah tabaraka wa taala katika hilo. Subiri kidogo tu. Naam, fanazalat ayatul mawarith, ikateremka aya ya mirathi. Ile aya inaanza kwa kusema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, anakuhusiani Allah tabaraka wa taala kuhusiana na watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, apate mtoto wa kiume fungu la watoto wa kike wawili. Na hapa si uonevu, kuna hikma kubwa sana, lakini sio mada yetu kwa leo, hatutakwenda ndani hapo. Fa in kunna nisaan fawqa thnataini, watakapokuwa hao watoto wa kike ni wa zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, basi haki yao mabinti hao wawili au zaidi ni nus, ni Ni thuluthi mbili ya kile ambacho alichokiacha baba yao. Wa in kanat wahida, na atakapokuwa mtoto wa kike ni mmoja, falaha nisfu, basi haki yake nusu ya mali ya baba yake. Ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Baada ya kuteremka aya hii, fa arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akapeleka ujumbe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ammihima, kwa ami yao mabinti wawili wale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia ami yao yule, alikuwa ni Muislamu, lakini sasa ndio utaratibu uliokuwa unatumika tokea huko mwanzo, hakuja teremka utaratibu mwingine mpaka yalipofika mashtaka haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka aya hii akamwambia yule ami yao, an a'ti ibnata Sa'din athuluthaini, wape mabinti wawili wa Saadi thuluthi mbili ya mali. Thuluthi mbili maana yake ni kila kitu kizima kikagaiwa sehemu tatu sawa sawa. Kwa hiyo kila sehemu moja inaitwa thuluthi, ukichukua mbili hizo ndio thuluthi mbili. Wa ummahuma athumuna, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza kumwambia ami yao kwamba ampe pia mama yao thumuni yake, moja juu ya nane ya mali. Wama baqiya fahuwa lak, na kile kilichobakia akaambiwa ami yao huyo kwamba hicho ndio cha kwako sasa. Hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyomkomboa kwa hakika mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla. Wako wapi wanawake? Kwa nini hawaukumbatii Uislamu? Wallahi, ukiangalia katika mitandao mbalimbali unawaona wanawake wa Ulaya na nchi nyingine, baada ya kuufahamu Uislamu, jinsi ulivyompa hadhi mwanamke, jinsi wanavyoukumbatia Uislamu na kuingia katika Uislamu kwa wingi sana. Lakini la kusikitisha, wanawake ambao wamezaliwa katika mishipa ya Kiislamu, baba zao Waislamu, babu zao Waislamu, babu wa baba zao ni Waislamu, lakini wanaona Uislamu kwamba kwao si kitu cha msingi. Lakini bila shaka hatupeleki lawama kubwa kwa wao, lawama inabidi zirudi kwetu sisi wanaume. Inaonekana hatujawapa mafundisho ya kutosha mabinti zetu wakaufahamu Uislamu una thamani gani kwao. Hebu turudini katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafahamishe hawa wanawake hali ilikuwaje kabla ya Uislamu na Uislamu uliwapa heshima gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu uliwapa heshima gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuwafundisheni, tukiwafundisha tutaona mabadiliko makubwa sana. Mambo haya ya kujipendekeza, hususan watoto wetu wanapokwenda katika kusoma katika vyuo vikuu, mambo haya ya kujipendekeza kwa makafiri hayawasaidii chochote. Ishatokezea mara nyingi tu mabinti wa Kiislamu wakavua hijabu zao ili waende sambamba na mabinti wa kikafiri. Basi ishawahi kutokezea mabinti wale wa kikafiri wakawa wanamsema yule dada wa Kiislamu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, msimuone kavua ushungi, huyo naye ni nyoka bado. Kwa hiyo huna salama binti wa Kiislamu. Usalama wako ni kurudi katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake peke yake, hakuna pengine papa mafanikio kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ewe Allah, tunakuomba tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuchunga haki za madhaifu wawili hawa, aliyatimi wal mar'a. Ewe Allah tabaraka wa taala, tunakuomba sisi Waislamu tuliomo ndani ya msikiti huu na walioko katika misikiti mengine na popote pale walipo Waislamu, kuanzia sasa tuwe ni wenye kuchunga vile inavyostahiki kuchunga haki za madhaifu wawili hawa, ili Uislamu uweze kupiga hatua tufika katika ile daraja yaliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat Walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.